Kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Hiyo sio movie wala sio trailer la movie. Hiyo ni ajira mpya ya Mwijaku kutoka Clouds FM na kuajiriwa na kituo kipya cha redio cha Crown Media ama Crown FM, ambapo Alikiba amefanya huo usajili mpya. Na mpaka sasa inafikia idadi ya watangazaji watano kutoka kwenye media tofauti tofauti za hapa ndani, ambapo Hans Raphael kutoka Wasafi Media ama Wasafi FM, Lesa Sidi pamoja na Tony 16 kutoka East Africa Radio, lakini vile vile Nasibu Mkomwa kutoka Clouds FM. So Clouds tayari tu watangazaji wawili Alikiba ameshawasaini akiwa ni pamoja na huyo Nasibu Mkomwa pamoja na Mwijaku, lakini East Africa Radio ni watangazaji pia wawili, Tony 16 pamoja na Lesa Sidi, lakini Wasafi FM ni mtangazaji mmoja ukiachana na Pablo yule kutoka kwenye online media ya Manara pamoja na Salimu Kikeke. Sasa what mtazamo wangu hapa mimi ni kwamba kwa hawa watangazaji ambao wanahamahama kutoka redio moja kwenda redio nyingine hapa hapa ndani Tanzania, kuna mawili ya huko kwenye media ambazo wanatoka. Kwanza moja, inawezekana mishahara yao ni midogo sana, malipo yao ni ya chini mno, kwa sababu kazi yoyote ambayo inakuwa na malipo mazuri hauwezi kumuona mfanyakazi akawa anarukaruka, anahamahama, anatoka ofisi hii anakwenda ofisi hii, kesho kwa ofisi hii, kesho kutoka ofisi ile. Kwa hiyo moja ni malipo ambapo ni mshahara, lakini pili, inawezekana hawa watangazaji hawapati mikataba ya kudumu ya ajira, kwa sababu haiwezekani leo hii tuseme kwamba Alikiba ameanzisha media yake ni juzi tu, kwa tuseme kwamba sasa Hans Raphael wa Wasafi Media naye mkataba wake unaisha pale ofisini kwake ambapo anafanya kazi, tuseme okay, Alikiba ameanzisha media yake juzi juzi, tuseme kwamba Mwijaku iko inaenda sambamba na mkataba wake kuisha pale Clouds FM. Alikiba anaanzisha media yake juzi juzi, tuseme sasa huyu Nasibu Mkomwa naye mkataba wake ndio unaenda mwisho. Alikiba anaanzisha tu media na yeye Nasibu Mkomwa mkataba wake unaisha. Alikiba anaanzisha media, basi tuseme kwamba eti mkataba wa Lesa Sidi pamoja na Tony 16, inawezekanaje vitu kama hivyo? Kwa kiuhalisia, kwa hoja ya msingi kabisa tunaweza kusema kwamba malipo inaweza kuwa ni sababu kubwa sana, kwamba malipo ni madogo sana, lakini vile vile hawa watu wanafanya kazi as a tempo job ama wanafanya kazi kama volunteer badala ya kufanya kazi kama wafanyakazi ambao wana mikataba ya kudumu ya ajira kwenye hizo ofisi, kwa sababu na hata hivyo watazame sana watangazaji ambao kwa kiasi kikubwa tunawapa thamani, huoni kama wanahamahama hovyo, lakini hata wakifanya uhamisho you don't see kwamba eti ni wakati huo huo ama vipi, kitu kama hicho. Sasa basi huo ni mtazamo wangu mimi. Huo ni mtazamo wangu mimi. Na ninachokiona kwa sasa industry ya media ndo inakwenda kuzama. Tunasema kwamba ndo jua la jioni, industry inazama kabisa, kwa sababu industry ya media haibui tena vipaji vipya, haileti tena vipaji vipya, zaidi zaidi inazungusha vipaji ambavyo vipo kwenye media hii, kwenye media hii, kinahamia kutoka huku kinakwenda huku. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.